Kwa ufupi ni kwamba mnamo tarehe 13 mwezi wa 6 kama sijakosea, ni siku ambayo nilienda kutoa taarifa polisi baada ya kuwa nimefanyiwa kitendo cha kuingiliwa kinyume na maumbile na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda. Ilikuwa ni majira ya usiku, mida kama ya saa 1 saa 2, nilipigiwa simu na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Nawanda. Alinipigia simu akiniuliza kwamba uko wapi, nikamwambia niko hostel. Akaniambia nimekuja Mwanza, nipo Rock City, can we come to meet? Nikamuuliza for what? Akaniambia kwamba kwa ajili ya kumake apologize kwa sababu huko nyuma tulikuwa hatupo sawa. Basi nikachukulia kile kitu kwa uzito, nikajua kweli ameelewa, kweli alinikosea kutokana na issue ambayo ilitokea huko nyuma, kwa sababu before kitu ambacho tulifanya tukawa kwenye misunderstanding, tulikuwa tuna mahusiano lakini tukaingia kwenye misunderstanding baada ya kuwa ameni please, anataka mapenzi kinyume na maumbile. Hapo ndipo tukawa tumekuwa apart, ndo misunderstanding yangu mimi na ilipoanzia. Kwa siku alivyokuja kunitafuta akaniambia na you want to make apologize, nikachukulia kitu kwa uzito, nikajua kwamba ameelewa, amenikosea and he want to make a fresh. Basi baada ya pale akaniuliza nauli ya kutoka hapo mpaka kuja hapa ni shilingi ngapi? Nikamwambia shilingi 7,000. Then baada ya pale akawa amenitumia shilingi 15,000 kwa ajili ya nauli ili niweze kufika pale alipokuwa Rock City. Nilipofika pale akawa ameniona, akawa ameniita, alikuwa parking. Nilivyoingia kwenye gari first akawa amelock milango, then mtu ni kama akawa amebadilika sura, yani akawa like ash, and akaniambia kwamba kwa nini unanikatalia kitu ambacho nimekuomba? Na maisha magumu ni wewe ndio unachagua kuwa na maisha magumu, lakini maisha sio magumu kama hivyo unavyofikiria. As I said, nitampa dada yako kazi, maisha yako yatabadilika. Najua mara kwanza utasikia maumivu, lakini utazoea. Nikamwambia umeniita kwa ajili ya apologize, why you still talking the same thing ambacho nilishafanya delay? Yani vile anaongea, alikuwa anaongea huku ananisogelea. Sasa huku anavua shati anasogea, nashangaa nataka kufanya nini vile. Baada ya kujua anachotaka kunifanya, like nikawa nimerudi kwenye siti ya nyuma, najaribu kuangalia hivi na huku na huko niweze kuonekana, niweze kujitahidi. Aliniambia kitu kimoja, akaniambia you can go anywhere, yani it's better to relax kwa sababu hakuna mtu anaweza kusogelea gari yangu, kuna walinzi. Kwa I was down until he finished, alichokuwa amekiplan. Basi baada ya pale akawa ame unlock milango, then akawa ameniwekea kiasi cha pesa, sikumbuki ni shilingi ngapi kwa sababu sikuzishika zile pesa. Akaniambia kwamba umeona, maisha ni kuchagua, maisha sio magumu kiasi hicho, take your money. I was disappointed and sikushika zile pesa kwa sijui ni shilingi ngapi, nikawa nimeondoka, nikawa nimerudi hostel. Nilikuwa nasikia maumivu of course. Wa kwanza kumpigia alikuwa ni mama yangu. Mama yangu nikamwambia, she was yani situation alikuwa anapitia mimi nafikiria alipitia mara mbili kama mzazi. Mama yangu aliniambia niende polisi nikashtaki. Asubuhi ilipofika nilienda polisi kutoa taarifa. Baada ya pale tukawa tumeenda hospitali kwa ajili ya vipimo na kwa ajili ya kupewa dawa. Baada ya pale nikapigiwa simu na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Akanipigia simu akaniambia nahitaji kukuona. Nikamwambia niko na mapolisi siwezi kutoka sasa hivi. Akaniambia naomba sasa mniongee nao. Na akawa ameongea nao. Alivyoongea nao akawa ameambia mleteni huyu binti ofisini kwangu. Nikawa nimeenda ofisini kwake, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza hapo. Tulifika ofisi ya mkuu wa mkoa akaambia wale mapolisi watoke nje watuache mimi na yeye. Tulivyobaki mimi na yeye akaniambia kwamba kesho anahitaji niende nikafute kesi, afu wenyewe wataangalia jinsi gani wanalimaliza ili jambo kifamilia. Baada ya pale, wakati tulipokuwa anaendelea kuniambia kwamba niende nikafute kesi, alipiga simu Nawanda, wakawa wanaongea kilugha sijui nini walikuwa wanaongea. Nawanda kama mambo kuongea na mimi, nikawa nimekataa kuongea naye. Mkuu wa mkoa wa Mwanza akawa ameweka loudspeaker ili nimsikilize Nawanda anasema nini. Nawanda alini please akanitaka kwamba niende nikafute kesi. Then baada ya pale akawa amewaita mapolisi, wakawa wameingia ndani. Walivyoingia ndani akawa amewaambia kwamba nishaongea na binti, kwa hiyo kesho mampokee, anakuja kufuta kesi. Maaskari walikuwa kwa upande wangu, baada ya kuwa tumeondoka pale kwa mkuu wa mkoa, tulipofika nje wakaniambia this guy saizi amerelax, anajua kwamba kesho utakuja kufuta kesi, kwa hiyo let do everything usiku huu, tutakuoje usiku huu, tutafanya kila kitu usiku huu, kwa sababu he want to use his power katika hichi kitu, wakati ni kitu ambacho anakosea. Basi tukawa tumefanya taratibu zilizofuata kwenda kuchukua nguo zangu ambazo nilizivaa siku hiyo ya kio na kuchukua nguo zangu za kubadilisha, kwa sababu mkuu wa kituo cha polisi Mwanza Alisema kwamba nitafutie sehemu ambayo itakuwa safe kwa wakati ule. Kwa tumerudi polisi kwa ajili ya kunichukua maelezo. Aliponichukua maelezo, siku iliyofuata asubuhi tukawa tumeenda Rock City kwa ajili ya kwenda kuangalia CCTV camera kwenye eneo la tukio. Nikaanza kupigiwa simu na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Amenipigia simu kwa sababu jana yake aliniomba namba ya mama, sikumpa, kwa aliendelea kunitafuta ili asisitize kwamba niende nikafute kesi. Basi ile simu yake sikupokea, namba nyingi ziliendelea kunitafuta, namba ngeni wakiwa wananitafuta. Baada ya pale simu yangu ilichukuliwa kwa ajili ya uchunguzi, nikawa sina mawasiliano tena. Baada ya pale mkuu wa mkoa wa Mwanza pamoja na Nawanda wakawa wameenda kunitafuta chuo, kwenda kutafuta rafiki zangu ili wawasaidie jinsi gani ambavyo wanaweza wakanipata. Baadaye wakawa wameelekeza wapi ninapokaa, wakaenda nyumbani ninapokaa wakanitafuta, wakaahidi kwamba atakayempata Tumsime tutampatia 400,000. Kwa everyone wakawa wanatafuta Tumsime na vitu kama hivyo. Baada ya pale mamangu alikuwa amekuja na watu wengine watatu wakiwa wametumwa na Nawanda ili waje kuni please. Walikuwa tayari waishaongea na mamangu, walikuwa tayari waishampa pesa mamangu. Baada pale wale watu walioagizwa na Nawanda wakawa wameniomba nibadilishe nguo kwa ajili ya kwenda kufanya utaratibu mwingine kwa ajili ya kwenda kufuta kesi. Tukawa tumeenda kwenye hiyo hoteli Gold Crest. Tulienda kwenye hoteli, tukawa tumekaa, tukawa tumeletewa vinywaji. Wakati tunakunywa pale vinywaji, nikawa nimeletewa barua ambayo ilikuwa iko imeandikwa kwa maandishi ya kijani. Nikaambiwa ni copy ile barua. Yaani sikujua chochote wala sikuwaza chochote. Nilikopi kama ilivyo ile barua, nikawa nimewekewa dole gumba, nikawa nimeweka. Baada ya pale tukawa tumeendelea kufanya taratibu zingine sasa kwa ajili ya kufuta hiyo kesi. Tulipofika polisi, nikawa nimeambiwa nisome ile barua ambayo nimekuja nayo, nikawa nimeisoma ile barua. Nilivyoisoma ile barua, kuna neno moja ambalo liliandikwa nisitumike kisiasa. Kuna askari akaniambia rudia kusoma ile neno, nikarudia kusoma lile neno. Akaniambia unamaanisha nini unavyosema ile neno? Sikujua chochote nijibu, nikawa tu nipo kimya, sielewi chochote, sijui chochote. Wale askari wakawa wameelewa, akasema hii barua hujaandika wewe, hii barua umekopishwa. Yaani for your age and the situation ulionayo, and haya maneno ni ya kiwakili, huwezi kuwa umeandika hii barua. Na kwa nini barua kuandikisha hotelini? Kama ulikuja kuitoa taarifa polisi, kwa nini usikae hapa polisi hiyo barua ukaandika hapa polisi tukakuona umeandika hii barua? Hii barua sisi hatuipokei. Wakasema watanichukua maelezo mengine kwa ajili ya kufuta kesi. Nikawa tumeondoka kujua kwamba mambo yameisha, mimi niendelee na masomo, maisha mengine yaendelee. Ninachoomba kwamba hii kesi yangu iende mahakamani ili kila mtu apate haki yake. Kama mimi namsingizia, basi ionekane mimi nipewe adhabu kwa hiki ambacho kama namsingizia. Kama amenifanyia mimi makosa, nipewe haki yangu. Ni kweli mamangu amepewa pesa. Alikuja pale, wakati anakuja anampigia magoti kumuomba msamaha mamangu. Baada ya mama kumsikiliza, akamwambia mama, nimekuja na shilingi milioni 5 kama asante kwa kunisikiliza. Mamangu akamwambia hawezi kuzipokea, akamwekea kwenye akaunti zile pesa kwenye akaunti, lakini akawa amemwekea shilingi ngapi? Akawa amemwekea milioni 3, lakini ikawa imeandikwa pale amemwekea milioni 5, milioni 10 Ndio.
Milioni 10. Ilikuja kwa jina gani?
Walinikabidhi, ilikuwa ni ipo cash.